Mungu haliko kwenye akili za wanadamu, liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu. Yeye aliyetenda mema maishani mwetu ndiye tunayemsifu. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Unaweza ukapiga makofi yako namna hii ya juu kidogo. Tunamhimidi yeye, Mungu asiyeshindwa. Yapo majina mengi lakini sio kama jina la nani jamani? Sio kama jina la nani? Aha. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Alafu unaburudika kidogo namna hii. Chia sheda. Twe. Twende wa. Aji. Aha. Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh, uaminifu wako kwa mataifa. Yahweh, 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 aji, uaminifu kwa mataifa, kwa mataifa. Hey, hey, Yahweh, Yahweh, uaminifu wako, hey, kwa mataifa. Acha tuseme Yahweh, Yahweh, uaminifu wako kwa mataifa, kwa mataifa. Acha tuseme majina yote mazuri ni yako Baba yangu we. Unaitwa Emmanuel, ninakupenda we. Unaitwa Ebeneza, ninakupenda. Unaitwa Mkombozi, ninakupenda we. Umefuta jina langu kwenye laana, umeandika jina langu kwenye uzima. Yahweh, uaminifu wako kwa mataifa. Acha tuseme Yahweh, Yahweh, uaminifu wako, uaminifu wako kwa mataifa. Hebu tucheze wote Sisi twashukuru yewe kwa upendo wako, ndio maana twakusifu Baba yetu wewe, ndio maana twakuimbia Mungu wetu Yahweh. Uaminifu wako
Umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
kwa mataifa, acha tuseme Yahweh, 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 Yahweh. Uaminifu wako
Umejulikana
kwa mataifa,
yote ya ulimwengu.
acha tuseme Yahweh, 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 Yahweh. Uaminifu wako
Umejulikana
kwa mataifa, kwa mataifa, acha tuseme Yahweh, Yahweh.
Uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
Uaminifu wako kwa mataifa,
Yahweh.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu, Mungu wa miungu.
Yeah, yeah. Ai. Bwana kusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu.
Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu,
Yeah, yeah. Ah, unastahili sifa, utukufu juu mbinguni Baba, ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu.
Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu, Mungu wa miungu.
Yeah, yeah. Aya, aya. Aliacha enzi mbinguni akashuka kwa ajili yetu Baba, ni yeye tu, Mungu mwenye nguvu.
Wakusifiwa, kuabudiwa, wewe tu, Mungu wa miungu.
Yeah, yeah. Ai, hakuna kama yeye duniani na mbinguni, ni yeye tu anatawala milele.
Wakusifiwa, kuabudiwa,
Yeah, yeah.
Mungu wa miungu.
Oh, ni wewe tu Bwana.
Mungu wa miungu,
Oh, de.
Mungu wa miungu,
Bwana ni wewe tu Baba.
Mungu wa miungu,
Eh, ni wewe, ni wewe.
Mungu wa miungu,
Bwana, hakuna kama wewe.
Mungu wa miungu,
Aji, ji, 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 ji.
Mungu wa miungu,
Oh, Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Asante Yesu. Mwambie tu Yesu asante, hata kwa uzima, afya, neema, vile vyote ulivyo navyo ni yeye ametufanyia, ametupendelea. Yesu, hakika wewe ni mwema Bwana, fadhili zako ni za milele, unastahili sifa Bwana. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa amani, asante kwa uzima. Bwana, pokea shukurani zetu, pokea Bwana sifa za mioyo yetu. Tunakusujudu tukisema ni wewe tu peke yako unastahili Bwana, unastahili mfalme wa falme. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Pokea sifa zetu Yawe. Baba, ni wewe ambaye hujatuacha wala kutupungukia. Baba, ni wewe mfalme wa falme. Haushindwi Bwana, kwako kunazo nguvu, kwako kuna nguvu za kutusaidia na kutuwezesha. Yesu, pokea sifa na utukufu. Oh Yesu, wewe Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Ah, yes. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, mfalme mwema, mwaminifu, Baba, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Baba utukufu. Mwambie tena, mfalme mwema, mfalme. Yes Lord, yes Jesus. Oh Baba, hakuna usiloweza, una nguvu, haushindwi, haushindwi. Pokea utukufu, Tunakusifu wewe. Yasara mama mashakea. Ripo shakea. Yesu wewe. Wanashuka mbele zako. Yesu wewe. Bwana, kumbuka nchi yetu ya Tanzania. Sema tunahitaji amani yako Bwana. Amani yako yatosha. Amani yako yatosha. Yesu unatosha Bwana. Nguvu zako zinatosha. Yasa. Yebo. Yesu wewe. Tunakuhitaji wewe. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, Baba. Oh. Yesu wewe. Yesu wewe. Yesu wewe. Oh, Baba.
Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Sifa na heshima zako. Uweza una wewe Baba. Asante kwa kuwa unatujali. Asante kwa kuwa unatuthamini. Asante kwa kuwa unatupenda. Mungu asante. Umesikia maombi yetu, umesikia sala zetu, na umesikia dua zetu. Mungu asante. Tunakutukuza, tunakubariki Bwana, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na heshima zina wewe. Yes Lord, we praise you. Yes Jesus. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni oh.
Kuabudiwa ni wewe,
Hakuna mwingine, ni wewe.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
Oh, oh, ni wewe Bwana, Yesu abudiwa,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe Jehova, ni wewe.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
Oh, oh, akupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza
mwenye nguvu na uweza, Na heshima. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye mamlaka. Yewe kupewa sifa,
Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa. Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliyepasua bahari wana wa Israeli wakapita, Mungu aliyepiga mto wa Yordani, anaweza akafanya tena, anaweza akafanya tena, anaweza akafanya tena. Huo ugonjwa lazima uondoke, hiyo shida lazima iondoke, hilo tatizo la kifamilia lazima liondoke. Ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, na watu wa Mungu tuseme amina. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Amen, amen. Mbariki jirani yako wa kulia na kushoto. Amen, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Praise team, asante sana. Mungu awabariki. Leo ni meza ya Bwana, au wengine huwa wanaita ushirika mtakatifu. Kwa hiyo niruhusu nisome mstari mmoja kutoka Injili ya Luka sura 22 mstari wa 19. Luka 22:19, Biblia inasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mwenyezi Mungu yabariki maneno yako tunapokwenda kuyatafakari, yakatufae, yakawe ni fundisho, yakawe ni maonyo, na kila kile ambacho unakusudia kwetu. Ni katika jina la Yesu, amen. Kama ningelikuwa na kichwa cha somo, ningesema tunaposhiriki meza ya Bwana ni vizuri kukumbuka. Ilikuwa ni majira ya Pasaka ya Kiyahudi. Kwenye Kiswahili tuna neno moja tu, Pasaka. Lakini kama ungesoma Biblia ya Kiingereza ingetumia neno Passover, kwa sababu Pasaka ilianza kama sikukuu ya Wayahudi wakikumbuka jinsi ambavyo walitolewa utumwani. Usiku ule ambapo Mungu anamtokea Musa, anamwambia saa imefika ya kuondoka, lakini namna ya kutoka ni hii: waambie kila familia wachinje kondoo, na watakapochinja huyo mnyama wapake damu kwenye miimo ya milango. Malaika ambaye alitumwa kuua mzaliwa wa kwanza kila nyumba ya Misri hakuambiwa kaulize humu mnakaa Wayahudi ama wa Misri. Aliambiwa hivi, ukiona nyumba haina damu katika miimo ya mipaka ya milango yao, ingia humo ndani, uwa mzaliwa wa kwanza, mwanadamu mzaliwa wa kwanza, mnyama. Yaani siku hiyo kila mzaliwa wa kwanza Misri, iwe ni paka, mbwa, Kondoo. Lakini utakapoona damu, pita juu, pass over. Ndio ikapatikana hiyo sikukuu ya Pasaka kwa Kiebrania. Lakini majira hayo ya Pasaka ya Kiyahudi ndio majira ambayo Yesu alikuwa anakaribia kwenda kufanya ukombozi wa mwanadamu kutoka si katika utumwa wa Misri tena, kutoka katika utumwa wa dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mstari wa kwanza unasema, sura hiyo ya 22, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu itwayo sikukuu ya Passover, Pasaka. Kwa nini mikate isiyotiwa chachu? Wamama wanafahamu, ukitaka kutengeneza mkate ni lazima uumue na amira, na inachukua muda ile amira kufanya kazi ya kuumua huo unga. Sasa kwa sababu walikuwa wanaondoka kwa haraka sana, Mungu alikuja akawaondosha kwa haraka sana. Hivi unaelewaga majibu ya Mungu kuna wakati anakujaga kwa haraka sana, yani kinyume na ulivyotarajiwa. Fikiria watu wamekaa miaka 400, halafu haraka sana wanaambiwa kesho mnaondoka. Utumwa basi, mateso, shida, ugonjwa. Kwa hiyo hawakuwa wamejiandaa. Akaambia kwa hiyo msishughulike na kuumua mikate, tengenezeni mikate isiyotiwa amira, chachu, isiyotiwa chachu. Baadaye Paulo analitumia neno hili mahali fulani, anasema chachu kidogo huchachua donge zima. Anazungumzia amira, lakini chachu pale ana maana ya maneno madogo madogo huwa yanaharibu kitu kizima. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya Pasaka. Sasa kipindi hiki hatuna muda wa kutosha. Mafarisayo na waandishi wa sheria walikuwa bize kutafuta namna ya kumwangamiza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa ni the most popular people. Walikuwa ni watu maarufu kuliko watu wote kwenye jamii ya Kiyahudi. Ilikuwa ni watu wanaoheshimika, na sio tu wanaheshimika, walikuwa wanatisha. Yesu alipokuja watu wakamsikiliza. Walikuwa wanakwenda wanawasikiliza Mafarisayo, halafu wanatoka wanakwenda wanamsikiliza Yesu. Wakafanya conclusion, wakasema hivi, huyu jamaa ni kiboko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema hivi, yani ukilinganisha mafundisho ya Mafarisayo na huyu jamaa, mafundisho yake ni kama mtu mwenye mamlaka, kwa sababu yalikuwa sio maneno tupu, alikuwa anatoa maneno yanaambatana na nguvu za Mungu. Kila mahali alipokwenda kuna watu wanafunguliwa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Mathayo anashindwa kuelezea kwa urefu, ana conclude, anasema naye Yesu alikwenda katika miji na vijiji vyote, na huko alihubiri na kufundisha habari za ufalme na kuponya magonjwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wakatoka kwa Mafarisayo wakamfuata Yesu. Mafarisayo wakakaa wakasema, mnajua nyinyi, huyu dogo tusipomshughulikia umaarufu wetu umeenda. Kwa hiyo ukisoma pale juu, hatuna muda, unasema Mafarisayo, they were planning to get rid of Jesus. Walikuwa wanapanga namna ya kumwangamiza Yesu, lakini hawakujua huo mpango wanaopanga wa kumwangamiza Yesu ndio wanatimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasemaje? Mstari wa 15, akawaambia, anawaambia wanafunzi wake, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kifo cha Yesu hakikuwa ajali. Kilikuwa ni kifo cha makusudi. Moja, kutimiza maandiko. Mbili, kumkomboa mwanadamu. Ndio maana mstari wa 16 anasema, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena Hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Na baadaye anawaagiza, anasema nendeni kwenye mji fulani, mtamkuta mtu amebeba gudulia la maji, mwambieni tumetumwa na Bwana tumwandalie Pasaka kwenye chumba cha wageni. Wanafunzi wakashangaa sana walipoenda, ilikuwa exactly kama alivyosema. Wakakutana na mtu amebeba jagi la maji, na baadaye wakasema Bwana ametutuma. Wakapewa chumba, wakaandai Pasaka ya mwisho ambayo leo tunaita meza ya Bwana au ushirika mtakatifu. Na walipokuwa huko ndani, tunasoma kwenye andiko la msingi, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Do this in remembrance of me. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Meza ya Bwana tunapofanya ni ukumbusho wa Yesu Kristo, tunakumbuka. Hivi nikuulize, unapokumbuka habari ya mtu ambaye hayupo, what do you remember? Unakumbuka nini? Unakumbuka mambo aliyoyafanya, unakumbuka maneno aliyoyasema. Usikute wakati kama huu tukimkumbuka Mwalimu Nyerere tutakumbuka maneno aliyoyasema na mambo aliyoyafanya. Yesu anawaambia do this in remembrance, nitakapoondoka. Ushirika mtakatifu, meza ya Bwana, sio agizo la Assemblies of God, sio agizo la Kaganga, ni agizo la Yesu mwenyewe. Na ndio maana tumeanza kuipa heshima inayostahili meza ya Bwana. Tutaona watu wakifunguliwa kwenye meza ya Bwana, tutaona watu wakipona kwenye meza ya Bwana, kwa sababu hili ni agizo la Yesu mwenyewe. Mtu mmoja aniitikie amina. Yesu kwa miaka 3.5 alisema mengi, alifanya mengi. Hatuna muda wa kutosha kuelezea yote, lakini ngoja nikukumbushe mambo machache. Tunaposhiriki meza ya Bwana ni vizuri kukumbuka ya kwamba Yesu ndiye mjenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo anashuhudia sura ile ya 16 ya kwamba Yesu alikuwa ameketi na wanafunzi wake na akawauliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza akawauliza, watu wananinenaje huko nje mwana wa Adamu kuwa ni nani? Who do people say the Son of Man is? Nyinyi nyote mnaelewa majibu yaliyojibiwa. Wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Jibu hili linakufundisha nini? Kwamba huko nje watu hawamjui Yesu ni nani hasa. Wako wanaofikiria ni mtu mwema aliyepata bahati mbaya kukutana na watu wabaya wakamua. Wako wanaosema tunamheshimu ni mmoja wa manabii. Kwa hiyo Yesu anawauliza wanafunzi, huko nje watu wananinenaje? Mwalimu anapotoa mtihani, akiuliza swali, ukijibu, anapaswa kukwambia umepata au umekosa. Kwa hiyo walimu wanapouliza swali wanataka jibu. Miaka ya zamani tulipokuwa tunapewa test, ikitokea umepata 0, mwalimu anakuandikia 0, anachora na masikio ili ukasirike kabisa usikosee tena. Yesu ametoa swali, wanafunzi wamejibu, hajawaambia kwamba mmepata au mmekosa. No. Akaleta swali la pili. Ni sawa, nimesikia hayo mnayoyasema, lakini ninyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Inatuonyesha nini? Listen to me. Jesus cares less about people outside there, what they say about him. Yaani hajali sana huko nje, wamuite mtume, wamuite si mwana wa Mungu, wamuite sijui yeye ni miongoni tu mwa manabii, oh ni mwana falsafa, oh sijui mwana nini. He doesn't care. Swali lake anakuuliza mimi na wewe, nyinyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Simoni Petro akajibu Akasema, wewe ndiwe Kristo. Neno Kristo ni neno la Kigiriki ambalo linatafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania Masihi, Mezaya, Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana, mteule wa Bwana, the chosen one, yeye aliyekuja kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo Petro akasimama akasema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utawasikia watu wengine wanasema Yesu hajawahi kukiri yeye mwenyewe kwamba ni mwana wa Mungu. Achana nao watu wa Mungu. Sikiliza maneno ambayo Yesu alimjibu Petro. Lile la kwanza hakushughulika nalo. Wanasema wewe ni Eliya, wanasema wewe ni Yeremia, wewe ni miongoni mwa manabii. Lakini sikiliza Petro aliposema, you are the Christ, the Messiah, the Son of the Most High God. Sikiliza alivyomjibu, akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Hivi unaelewa ukikutana na neno heri kwenye Biblia maana yake umebarikiwa. Ni neno barak. Neno baraka la Kiswahili ni neno lile lile la Kiebrania barak. Kumbuka Kiswahili kina uhusiano mkubwa na Kiarabu. Waarabu ni ndugu na Wayahudi. Sijui kama mnaelewa hivyo. Wametokana na Ibrahim. Ibrahimu akamzaa Isaka na Ishmaeli. Kwa hiyo kuna maneno yanashabihiana. Hili neno barak ni the same kwenye Kiebrania, lakini kwenye Biblia yetu ya Kiswahili limetafsiriwa heri. Heri wewe Simon Bar-Yona. Baraka ya kweli mtu wa Mungu sio tu kuwa na fedha. Baraka ya kweli mtu wa Mungu sio tu kuwa na magari. Baraka ya kweli mtu wa Mungu sio tu kuwa na majumba. Si kama mnasikia nimeweka hilo neno tu, nina maana. Kwa maana ya kwamba majumba tunayahitaji, magari tunayahitaji, fedha tunahitaji, lakini baraka ya kweli sio tu kuwa na majumba. Baraka ya kweli sio tu kuwa na fedha. Baraka ya kweli sio tu kuwa na magari. Baraka ya kweli ni kumjua Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nione mikono ya watu ambao wamemjua Yesu Kristo. Umebarikiwa wewe. Niitikie amina. You are blessed. Simon wakati ameacha mitumbwi, ameacha kila kitu, lakini Yesu anamwangalia anasema, you are blessed, umebarikiwa Simoni mtoto wa Yohana, wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mwili na damu, kumjua Yesu Kristo kwa undani kuwa ni mwana wa Mungu, anaokoa, atakuja tena, atalichukua kanisa. Kujua haya na kuamini ni ufunuo. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Ni ufunuo. Wangapi wanaamini Yesu atakuja tena? Na siku atakapokuja atapiga parapanda na mwaliko, na baadaye wale waliolala katika Kristo Yesu. Biblia, yani akija Yesu sasa hivi, Paulo anasema wale waliolala hatutawatangulia, watatangulia wao. Kwa nini watatangulia wao? Kwa sababu wao hatua ya kwanza ya kuuvua huu mwili unaoharibika, mwili unaochoka, mwili unaokata tamaa, wameshauvua. Walipokufa waliuvua. Lakini akija Yesu sasa hivi, mimi na wewe, kutakuwa na second chache za kuvua hii miili inayoharibika na kuvaa mwili wa utukufu ili tufanane na yeye. Jamani, amina. Sema amina watu wa Bwana. Halafu fyu, tunaenda zetu. Watakuwa wanatutafuta wale wajinga wako wapi? Fyu, wameenda zao. Wale walokole wako wanatupigia kelele wako wapi? Fyu, wameenda zao. Biblia inasema wawili watakuwa wamekaa kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Kama baba ameokoka, mama hujaokoka, unaangalia baba darling hayupo, fyu, ameenda zake. Kama mama ameokoka, baba hujaokoka, unaamka asubuhi na kutoa maamri, hey, uji. Uji vipi huko? Chai bado? Nyumba bora hivi? Yeah. Hayupo. Nilikushuhudia binti moja mjasiri sana, alikuja ofisini kwangu akanambia, Mimi nimehama kanisani kwako. Yaani mimi sijawahi kuona, yani kuna watu wana ujasiri. Yaani amenijia kuniambia, sio kwamba amekuja kuaga, alishaondoka, halafu amekaa ameona huyu hajui mimi nimehama, akaja. Halafu can you imagine mimi simjui sana, unaona? Lakini akaassume tu kwamba huyu hajui mimi nimeondoka, haoni pengo langu. Kwa hiyo kakaja akakaniambia, mchungaji, unajua, mimi nimehama kanisani kwako. Akasema, he. Nikauliza nimekosa nini? Akasema sijakusikia hata siku moja ukihubiri habari ya mbingu. Jamani, leo nimehubiri habari ya mbinguni, msihame. Nikamuuliza, are you serious? Kweli hujanisikia nikizungumza habari ya mbingu? Akasema sijakusikia. Nikamwambia huko unakoenda wanahubiri habari ya mbingu? Akasema kidogo. Nikamwambia nenda na amani ya Bwana. Jamani, kuna mbingu. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Ila mimi ninachosemaga, tutatesa hapa na tutatesa mbinguni. Jamani, amina watu wa Bwana. Tutafanya kazi kwa bidii ili tufanikiwe hapa. Tusifike mbinguni, unaingia mbinguni pap, unasema Malaika anasema vipi? Anasema niache kwanza. Cha moto nilikiona kule duniani. Ni mpango wa Mungu ufanikiwe hapa, uishi kwa amani. Nasema uishi kwa amani. Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki kazi yako. Mungu abariki biashara yako. Mungu akupe fedha. Mungu akupe magari. Wenye imani tu waitikie amina. Mungu akupe watoto. Mungu akupe watoto. Mungu akupe watoto. Jamani, amina watu wa Bwana. Msioolewa mkaolewe. Ambao hamjaoa mkaoe. Mungu abariki maisha yenu. Lakini msisahau kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna mbingu jamani. Amina watu wa Bwana. Msije mkasema sijahubiri habari ya mbingu. Kuna mbingu. Unajua alipoondoka baadaye nikafika nikasema usikute kweli sijahubiri habari ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebarikiwa Simoni si kwa sababu una magari. Umebarikiwa Simoni si kwa sababu una kazi. Umebarikiwa Simoni si kwa sababu una cheo au madaraka. Umebarikiwa kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, kwa kuwa umenijua mimi kwa ufunuo ya kwamba ni Kristo Masihi aliyekuja kwa kusudi la Mungu na ni mwana wa Mungu aliye hai. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi. Yesu hakuishia hapo, akamwambia wewe ndiwe Petro, kwa Kigiriki wewe ni Petrasi, na juu ya mwamba huu na juu ya Petra. Maneno hayo ya Kigiriki yalikuwa na maana moja, Petras jiwe dogo, na Petra mwamba. Siku moja tuko kwenye kikao cha wachungaji tunakula, mchungaji mmoja akanijia, tusimjui sana sana, lakini unajua kuna watu wanakuvamia tu hata kama hawakujui sana. Akanambia, sasa wewe mchungaji Kaganga jina gani ulobadilisha bwana? Wewe mchungaji kwani unaitwa Kaganga? Unajua nilimuomba Mungu, Mungu naomba rehema. Because I can be tough. Nisema Mungu naomba rehema tu, nihurumie. Mimi unanijua, nihurumie baba. Na kweli Mungu ni wa huruma. Nikatabasamu nikasema nichagulie jina zuri, halafu ukanibatize. Maana sasa ili jina inabidi akanibatize. Nikamwambia nichagulie jina zuri mtumishi wa Bwana, halafu ukanibatize. Akawa surprised. Nakaa lakini nikawa ninamuelewa kwa sababu Kaganga kwa tafsiri nyingine ni mganga mdogo. Lakini Kaganga kwa Kihehe akaganga ni ka Petro, ni kajiwe akaganga. Nione mikono ya Wahehe hapa. Nyera akaganga, akaganga, katalam, kadada mbafu. Kwa lugha ya Kigiriki mimi ni Petra. Hivi nyinyi mnaelewa majina mengine ya Kizungu, mngeelewa maana yake mngebadilisha. Mimi nikuja kuelewa baadaye maana ya jina Dickson nikachukia. Jina bovu tu.
Lakini kwa sababu hatujui maana yake, kwa hiyo mi akaganga Petra, na kuambia wewe ndiwe jiwe dogo Petra, na juu ya Petra jiwe hili kubwa nitalijenga kanisa langu, na hilo kanisa ambalo Yesu analijenga wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hakuna kitu kitalishinda kanisa la Mungu. Haijalishi dunia igeuke ipige somersault, kanisa lazima lishinde. Piga kelele, sema haleluya, sisi ni washindi. Na unaelewa neno kanisa hapo haina maana ya Assemblies of God, haina maana KKT, haina maana jengo. Ni neno la Kigiriki ekklesia, maana yake ni wewe, wale ambao waliitwa na Mungu. Mungu yuko kwenye business ya kujenga kanisa lake. This is a big project. Huu ni mradi mkubwa, hauwezi kushindwa hata mara moja. Hivyo huku duniani unakutaga miradi inayofadhiliwa na USAID, unaikutaga hiyo miradi inafeli. Ukikutana na mradi unafadhiliwa na United Nation, huo mradi unafeli. Ushawahi kukuta wafanyakazi wa United Nation hawana mishahara? Wewe uliwahi kukutana nao wapi? Ukifanya kazi UN imeenda. Yaani jamaa mmoja akaniambia hata ukiwa volunteer tu kwenye UN, yaani huyo volunteer analipwa mshahara kuliko wewe, kwa sababu ni UN, my friend. Sasa kanisa ni project ya Mungu mwenyewe, anaifadhili mwenyewe, haitakaa ishindwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani haishindwi kwa ajili yako, haishindwi kwa ajili yangu. Nitoe, Mungu atafadhili mradi wake. Utoe, Mungu atafadhili mradi wake. Haijawahi kushindwa, haijawahi kushindwa. Sema amina. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Apige makofi makubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. We believe in miracles. Tunaamini juu ya miujiza. Yeye analijenga kanisa lake, haitakaa ishindwe. Lakini kwa nini tunaposhiriki meza ya Bwana ni vizuri kukumbuka Yesu ndiye alibuni na akasimamia na anaendelea kusimamia ujenzi wa kanisa. He architected and he supervised the construction of church. Yani yeye mwenyewe ndiye alibuni, mbunifu majengo, alafu akawa engineer. Mimi na wewe ni vibarua katika ujenzi wa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tunaitwa si askofu, mtume, nabii, mbinguni malaika wanasema wale ni vibarua katika mradi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wasaidizi, laborers, laborers. Yesu akisema leta saruji, leta mchanga. Kuna kijana mmoja alitoka Dar es Salaam, ananiona ninahubiri kwenye television. Ni mtume lakini amesikiliza mafundisho yangu akasema hapana, huyu mzee ngoja niende. Akapanda meli akaja. Akasema baba, mimi ni mtume lakini nimesikiliza mafundisho yako na nimeangalia kanisa lako, niambie siri ya mafanikio. Nikamwangalia nikasema, kwanza mimi sielewi kama nimefanikiwa. Yaani mimi ndo nakusikia wewe. Kweli kabisa. Lakini mbili, ukiniuliza nilifanya fanyaje, sielewi. Ila ninachoweza kusema nilikuwa yule kibarua ambaye nikiambiwa mchanga, mchanga, saruji, saruji, funga, funga, omba, omba, nyenyekea, nyenyekea, nenda pale. I'm just a laborer. Nadhani yeye alitegemea nimwambie ukifanya 1, 2, 3, 4, those principles, when you follow these principles 1, 2, 3, 4, kanisa litakuwa. Kijana mmoja kutoka Uganda amenijia bado mdogo, anaongea Kiingereza safi sana. Anasema, you know pastor, I have some teachings that can triple your church. Yaani ananiambia hivi, nina mafundisho ambayo kanisa lako linaweza likakuwa mara ngapi? Mara tatu. Nikamwambia nionyeshe la kwako kwanza. Lilokuwa mara ngapi? Mara tatu. Show me. Mama yangu akiwa hai aliwahi kumfukuza bwana shamba.
Bwana shamba amekuja shambani anataka kutuelekeza, akamwambia hebu toka hapa. Namuuliza, anasema sasa bwana shamba gani huyu? Ye mwenyewe mlevi, hana hata shamba. Mamangu alikuwa na akili kabisa. Huyu bwana shamba yeye mwenyewe mlevi na hana nini? Shamba darasa. Kwa hiyo sisi ni watendakazi katika mradi wa Mungu. Ila kuna vibarua wakubwa na vibarua wadogo jamani. Amina watu wa Bwana. Inawezekana kwenye nyumba hii mimi ni kibarua mkubwa, na ndio maana ninakujaga wa kwanza, ninaondoka wa mwisho, kwa sababu mimi ni kibarua mkubwa. Hata kama sijisikii Jumatano, lazima nijikokote nifike, kwa sababu mimi ni kibarua mkubwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Kukiwa hakuna viti, mimi ni kibarua mkubwa, lazima nihangaike. Mbona watu wamesimama? Mbona wana? Ni kibarua mkubwa. Lakini sisi wote ni vibarua. Mjenzi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Anasema ninalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Mtu mmoja aseme amina. Kwa nini analijenga? Lugha anayotumia ni very simple. Nitalijenga kanisa. Unaweza ukafikiri ni issue ya kuchukua matofali, mchanga. No, alikuwa anazungumzia kujitoa yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumzia kazi ya pale msalaba. Alikuwa anazungumzia aibu aliyoipata pale. Alivuliwa nguo pale Calvary, akatemewa mate, akadhihakiwa. Alikuwa anafanya hivyo kwa nini? Kulijenga kanisa. Awaite watu wanaume na wanawake ambao watamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Why did he do that? Kwa nini alifanya hivyo? Jambo la kwanza, alifanya hivyo ili kanisa liwe ndiyo chombo cha kulibeba kusudi lake. Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu wote. Naomba unisikilize vizuri. Hata Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akamtoa ili kila amwaminie, kila amwaminie bali awe na nini? Kwa hiyo Yesu alikuja kwa kusudi la ulimwengu wote. Yohana 19:30 inasema alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Neno lile tetelestai kwa Kigiriki lilikuwa lina maana kazi ulionituma ya kuukomboa ulimwengu nimeikamilisha, nimeimaliza, nimeukomboa ulimwengu tayari. Lakini nikuulize swali, Yesu katika ile miaka mitatu na nusu alifanya huduma akiwa wapi? Hapo Mashariki ya Kati, Yerusalemu. Aliacha wanafunzi wangapi mpaka anaondoka? Wanafunzi takriban 120 tu ndio waliokutwa chumba cha juu, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa aliposema imekwisha, na alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, alikuja kuukomboa ulimwengu, alikamilishaje hiyo kazi? Alichokuwa anasema, nimeanzisha kanisa na hilo kanisa ninalipa agizo kuu, na ulimwengu wote utafikiwa kupitia kanisa. Zanzibar itafikiwa kupitia kanisa, Nungwi itafikiwa kupitia kanisa, Kiwengwa itafikiwa kupitia kanisa, Kizimkazi itafikiwa kupitia kanisa. Hakuna anayenielewa. Sema amina watu wa Bwana. Na tunaposema kanisa tunasema wewe na mimi. Ndio maana aliacha agizo kuu, the Great Commission. Kanisa, Yesu hajaanzisha kanisa kiwe chombo cha kisiasa. No, no, no. Yesu hajaanzisha kanisa iwe social club. No. Yesu hajaanzisha kanisa uwe ukumbi wa burudani. No. Alianzisha kanisa pamoja na mambo mengine mengi, ni ili kanisa libebe kusudi lake. Na ndio maana agizo la mwisho kuu kwenye Mathayo 28 mstari wa 18, akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Agizo kuu kwanza ni amri, sio ombi. Hasemi ya kwamba mkijisikia vizuri nendeni, au mazingira yakiwa mazuri nendeni. Nendeni mahali ambapo wanawapigia makofi, njoni, njoni, njoni. Anasema go kwa mataifa yote. Lile neno mataifa yote ndio tunapata neno ethnic kutokana na neno Greek ethnos. Nendeni kwa makabila yote, in fact people groups. Nendeni kwa makabila yote. Hakuna kabila ambalo linatakiwa libakie halijasikia Injili. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mmoja kati ya wimbo ninaupenda sana ni wimbo ulioimbwa na Wasabato. Kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami. Mungu, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu upande wetu, ni nani aliye juu? Oh, kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma kiliwa kimbiza Washami. I like this song. I like this song. Bwana asifiwe sana. Lakini kwangu mimi si tu naburudika na hiyo melody, nakumbuka kisa cha wale wakoma. Wakati Washami wameizingira Israeli, hakuna anayetoka, hakuna anayeingia, hakuna anayefanya biashara, hakuna anayeuza, hakuna anayenunua. Watu wakaanza kula mavi ya njiwa. I don't understand. Nikifika mbinguni nitauliza ilikuwa kuwaje. Kibaba cha mavi ya njiwa kikapanda bei. Lakini si tu hivyo, listen to me, mfalme siku moja anatembea mjini, anakuta wanawake wawili wanagombana. Anawauliza tatizo ni nini? Unajua wanasemaje? Wanasema hivi, tulipatana tuwachinje watoto wetu tuwale. Sasa yule aliyetoa wazo ndiye akamwambia mwenzake, anza wewe kumtoa mtoto wako. Ogopa mtu anayekuja na wazo la upatu lakini anasema mimi niwe wa kwanza. Muogope kama ukoma. Mimi sitaki kesi. Maanake mkikwazanaga huko mnakuja ofisini. Wanakopeshanaga taratibu wao wenyewe, lakini likibuma wanakuja wapi? Mchungaji mshirika wako. Yaani tayari nakuwa mshirika wangu. Ogopa, ogopa mtu anayekuja na wazo la biashara lakini yeye hana mtaji. Muogope sana. Na hasa ninyi mabinti, unajua kuna vijana very smart, wao wanasoma tap tap, unajua binti fulani amepata sijui bonus kule kazini, amepata nani, wanakuja na wazo. Halafu sikiliza, ghafla anaanza anatumia neno tu, anasema tufanye biashara. Yaani hela yako wewe kishaingia zamani. Tufanye nini? Biashara. Lakini yeye ana wazo, wewe una nini? Halafu mnaweka mtaji wa wazo na hela. Mwenzako anaweka wazo, wewe unaweka nini? Hela. Halafu mnaanza biashara. Watu fulani walikujaga namna wakanunua maredio hapa. Anamwambia Mwanza kule, mnakwambia ukifika na maredio na ma TV haya. Wewe. Yeye yule binti ana hela, akaweka hela, jamaa ana wazo. Peleka maredio kule ya Kabuma. Peleka ma TV kule, kumbe zamani watu wameshafungua, Wapemba wameenda kule wamefungua mayusti. Kwa hiyo Biashara ikapigwa chini pu. Wamepata hasara, hawajapata hasara? Lakini mmoja amepata hasara ya wazo, mwingine amepata hasara ya nini? Fedha. Wazo si ni rahisi tu, unasikitika kidogo, unawaza tena. Akakuta wanagombana hao wanawake. Huyu alinishauri tuchinje mtoto, tukachinja mtoto wangu. Ilipofika zamu yake akaficha wa kwake. Mfalme akasema, mama, mimi sijawahi kusikia hii ni nini. Yaani nataka kukuonyesha hali ilikuwa ngumu. Wakauza kichwa cha punda. Ukisikia Myahudi anakula punda, unajua Wayahudi hata kitimoto hawali, kwa sababu wanasema ni najis. Kwa hiyo punda ni miongoni mwa wanyama najis. Myahudi hali punda. Sasa ukisikia mpaka kichwa cha punda kimekuwa gharama, manake walikula ng'ombe wote fyup, walikula kondoo fyup, walikula kila kitu fyup. Halafu hawa wakoma hawa wanne hawa ambao jamaa waliwaimba walikuwa nje ya malango, kwa sababu kwa utamaduni wa Kiyahudi ukipigwa ukoma unaondolewa katika jamii. Wengi walikufa huko. Walipokuwa kule wakaanza kuongea, wakasema hivi, unajua sisi tumeshakufa za tayari. Tukienda kule mjini kwa Wayahudi watatupiga mawe tufe, kwa sababu hatupasi kuchangamana nao. Wakafanya hesabu inaitwa probability. Probability. Wakasema hivi, tuone uwezekano wa kufa, asilimia za kufa ni ngapi? Tukienda Yerusalemu ni 100. Tukienda kwa Washami ni 50-50. Hawatatuua kwa sababu ni wakoma, watatuua kwa sababu ni Wayahudi. Hawa jamaa hawana shida na ukoma. Walishawahi kuwa na kamanda wao mmojawapo alikuwa na ukoma. Hawa hawajali juu ya ukoma. Kwa hiyo twende kule, inawezekana tukafanywa watumwa. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma kiliwa. Unajua kuna watu wanaweza kwa kudharau, lakini umebeba kishindo cha Mungu wewe. Sema amina, watu wa Bwana. Sema amina. Majamaa akasema twende, akatiana moyo, akasema twende kwa Washami, wakituua sawa, wakitufanya watumwa angalau tutakula. Walipokuwa wanatembea, Mungu akasema nilikuwa natafuta majitu ya namna hii ambayo yako tayari. Ghafla akaweka silaha kwenye miguu yao. Walipokuwa wanatembea, Washami wakasikia pa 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 ti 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 ka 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 ka. Wakatimuka. Walipofika wanachungulia kwenye mahema, hakuna mtu. Wakaanza kwanza kula. Unajua ukikaa siku nyingi hujala unaweza ukafa kwenye chakula. Madaktari, ikitokea mtu, sisi wakati tunafanya kozi Arusha, mimi na rafiki yangu tukapotea siku 5, tuko mbugani 5 days, hatuna maji, hatuna nini. Sijaokoka. Niliomba mizimu, nilimuita mama. And then nakumbuka tulikaa mahali fulani na rafiki yangu tukasema we are dying. Usiku tukaona tracer, kuna bunduki risasi fulani zinapigwaga juu zinatoa mwanga. Tukapiga kelele mpaka jamani, hatuwezi hata kusogea. Wakasikia, wakatuokoa, kuja kifaru kikatuingiza kwenye kifaru. Kwa hiyo tumebebwa, tumefika tu, mimi nasema hivi, nataka chakula. Madaktari wakasema msiwape chakula hawa. Tukapigwa drip kwanza, utakufa. Hao jamaa wakala wakala wakala, halafu wakasema kumbe chakula hakina maana eh? Kuna dhahabu hapa.
Wakabeba dhahabu, wakabeba, wakarundika kila kitu. Halafu ghafla mmoja wao akasema, hili tufanyalo sio jema, hii ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Huko nje watu wanafikiria ya kwamba waganga bado wana nguvu, huko nje bado wanafikiria ya kwamba wachawi wana nguvu, huko nje Washami wamewazingira. Twendeni tukawape habari njema, twendeni Makunduchi tukawape habari njema, twendeni Nungwi tukawape habari. Yes, sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kule nyuma nabii ametabiri, amesema ya kwamba kesho kipimo cha unga kitauzwa kwa bei rahisi. Kesho kuna muujiza. Tunapotoaga nabii uitikie amina, kwa sababu usipoitikia amina hiyo ni wasiwasi mkubwa. Mfalme mmoja, askari aliyekuwa anasimama kwa mfalme akamwambia, wewe huna akili, itatokeaje vipi? Akamwambia hivi, itatokea, utaiona, hutakula. Mimi niwaambieni hivi, na hili nalo linapita kama COVID ilivyopita, na hili nalo linapita. Nataka majitu ya imani yaitikie amina. Sema amina watu wa Bwana, na hili nalo linapita. Wangapi walikuwa kwenye ibada ya Kiingereza Jumapili? Wangapi? Watu wa praise hawa, sio hawa. Nilisema kitu na sitaki nirudie, lakini niwaambie ni hivi, hakuna mwanadamu anayeweza kusolve hili, lakini Mungu wa mbinguni atasikia dua na sala zetu, na hili nalo litapita. Changamka mtu wa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini Yesu anaanzisha kanisa? Ni kwa sababu tuchukue hizi habari njema. Yaani mtu mmoja katikati ya sifa, halafu atulie aseme hivi hivi, unaelewa hapo nje kuna vijana wanakula unga hawaelewi siri hii. Mtu mmoja katikati ya ibada ya sherehe, watu wanashangilia, wanaruka, alafu aseme ya kwamba hivi, kwa nini niliokolewa? Kwa nini nilikuja Zanzibar? At all the place Mungu akakuleta Zanzibar. Hajakuleta hapa Zanzibar kwa ajili tu hiyo kazi, hapana. Amekuleta hapa pia kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Na makusudi ya Mungu yako ya aina mbili. Kuna makusudi ya jumla na kuna makusudi binafsi ya mtu mmoja mmoja. I came here 40 years ago nikiwa afisa wa jeshi. Sikujua kwamba ningebakia mpaka leo. In fact, ngoja nikwambieni, mimi nilifika tu leo nikaichukia Zanzibar, nikawa natamani kuondoka kesho yake. Kwa sababu wakati nilikuwa kijana sijaokoka, muhuni tu wa kawaida, baa zilikuwa hazipo. Mimi nimetokea Arusha ya kule baa kila mahali, nafika hapa nauliza baa. Kwa akili ya kijinga nikawa nafanya mikakati kesho yake niondoke. Nilifanya kila linalowezekana niondoke, nikashindwa. Mwaka 1989 nikaokoka. Nikamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwaka 92 nikaitwa, nikaacha kazi. Jamani, amina. Sijasema wewe uache kazi. Kuna makusudi yale ya jumla. Sisi wote tumekuja hapa ili tubebe ufalme wa Mungu kwenye nchi hii. Unapotembea kishindo kisikike, kule kazini kishindo kisikike, kwenye biashara kishindo kisikike. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina. Kijana mmoja ananipigia simu, ananiambia baba. Namwambia nini? Anasema upo? Namwambia sipo, niko Mwanza. Anasema oh mama yangu. Namuuliza tatizo ni nini? Anasema hapa hotelini anatakiwa mtu wa kuiombea hoteli, kwa sababu jamaa amefungua hoteli, majini anawapiga watu usiku, wakilala vibao, wakiamka vibao. Unapigwa na watu wasiojulikana. Unajua mtu ukimpigwa na mtu unayemuona si hata jiwe utaokota. Sasa unatandikwa na watu waoni, wamechinja ng'ombe wapi, chinja kondoo wapi, ita kulia kushoto wapi. Dogo alikuwa ni mlinzi tu, lakini kishindo cha wakoma, anatembea na kishindo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kwa manager, hajui Kiingereza vizuri, anasema nikapambana kama hivyo hivyo, akamwambia I can do this, pray this.
Change this. Jamani, amina watu wa Bwana. Dogo anatembea na kishindo. Baadaye akaletwa mtafsiri akamwambia hivi, msipate tabu, ninajua mchungaji wangu, yeye kwa akili yake amenitarget mimi, mchungaji wangu akija hapa haya mapepo hamtayaona tena. Bosi akakubali, akasema kesho muite, wafanyakazi watakuwepo, kila mtu atakuwepo. Ananipigia simu, namwambia mimi niko Mwanza, anasema mama we. Namuuliza nini? Sasa mimi nafanyaje? Nikamwambia umeokoka? Ndio. Umejazwa Roho Mtakatifu? Ndio. Nikamwambia hivi unaelewa? Anasema sijui. Unaelewa Roho aliye ndani yako ndiye aliye ndani yangu, nguvu iliyo ndani yangu ndiyo ndani yangu. Nikamwambia dogo, ndo tunaitaga kibali. Kemea hiyo pepo kesho, kemea hiyo pepo kesho. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza yo, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza. Mungu akiwa, hata kama ni mlinzi, nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye? Dogo akafika siku ile akakumbuka mahubiri ya mzee, anasema nikachomoa notebook nikahubiri mahubiri yako wewe. Anasema watu wananisikiliza, wengine wamekasirika, wengine wanafurahi. Anasema ghafla nguvu ya Mungu ikanijia. Anasema nilipoomba yalilipuka mapepo, watu wakafunguliwa. Kesho yake hakuna aliyepigwa. Meneja amelala, hakuna aliyepigwa. Anamuuliza msaidizi, hakuna aliyepigwa. Anamuuliza mfyeka majani, hakuna aliyepigwa. Sijui nini, sijui mtu wa beverage, hakuna aliyepigwa. Yaani shwari shwari. Akaitwa ofisini, akaambiwa asante sana. Nikamwambia dogo, ndo unatokaga hapo hapo. Hapo ndo unatoka kwenye ulinzi. Mwambie hivi, nimechoka ulinzi. Mwambie hapo ndo unatoka. Yes, sema amina watu wa Bwana. Kutoka ulinzi akatoka. Sasa dogo yuko na yeye pale anasave, akaambiwa afundishwe mambo ya pale reception, kusave save na nini. Kiingereza sasa hivi kwani Kiingereza si ni lugha tu kama Kihehe? Uking'ang'ana unakijua. Jamani, amina watu wa Bwana. Dogo akaanza papano zeze goze kamze goze kam, mwisho kikaanza kukaa sawa sawa. Akawa anasema sio ze tena, anasema the go the come the. Piga kelele, sema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Alianzisha kanisa, alikuita wewe moja, ili tuweze kulibeba kusudi lake. Tunapokula meza ya Bwana ni vizuri kukumbuka wajibu wetu kama kanisa. Wengine mtaitwa kwenda, wengine mtasapoti wale walioitwa. Jamani, amina. Amina. Wengine mtaitwa kwenda, wengine mtasapoti wale waliofanya nini jamani? Walioitwa. Unaweza kusapoti kwa njia ya maombi, lakini unaweza kusapoti kwa ajili ya fedha zako. Tunakusudia baada ya miaka hii minne tuwe tumepanda makanisa 15, na inawezekana. Nasema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah. Kurabashitereba. Rekataboshaya. Yerebushikarababa. Korabashitiriandarababa. Wangapi wako tayari kwa ajili ya meza ya Bwana leo? Rikaraboshabarababa. Koshikiti koshabaraba. Sikaraboshitiriandarababa. Yerababa. Wewe uketie juu ya
Zifike kitini pako wimbo huu ukawe
oh, kitini mwa wimbo Wimbo uka oh manukato, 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 wewe juu
Ya vyote
wimbo
pako
wimbo oh imba wewe juu ya vyote ikete wimbo ukawe moja imbe
Kama sadaka ya Daudi, kama sadaka ya Abeli, kama sadaka za Ibrahimu, kama sadaka za Danieli. Oh, manukato, manukato, manukato.
Manukato,
Oh, manukato, manukato, manukato.
manukato, manukato,
Bwana, manukato, safi mbele zako.
manukato,
Bwana, manukato, manukato, manukato. Maombi Yesu yawe manukato safi mbele zako. Sadaka zetu ziwe manukato safi mbele zako. Oh, manukato, manukato, manukato. Oh, manukato, manukato, manukato. Manukato safi mbele zako. Manukato.
Yesu alianzisha kanisa lisiloshindwa kwa sababu ya kwanza, ili libebe kusudi lake la kuufikia ulimwengu, lakini mbili, iwe ni nyumba ya maombi. Mungu amepanga kwa hekima zake kulisikia kanisa linapoomba. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mahali pengine Yesu anakwenda hekaluni, anakuta watu wanauza njiwa, wanabadilisha fedha. Anapindua pindua na kusema maneno haya, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba yangu itaitwa mahali pa maombi. Hebu inamisha kichwa chako sasa ninapokukaribisha kwenye meza ya Bwana. Kwa dakika chache tafakari. Mimi sheria yangu au utaratibu wangu wa meza ya Bwana ni utaratibu wa kibiblia. Sitakuuliza dhehebu lako. As long as wewe ni Mkristo, umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakaribishwa kwenye meza ya Bwana. Lakini Mtume Paulo anatoa ushauri Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 anasema ni vizuri kabla hatujashiriki meza ya Bwana tujichunguze, tusije tukala hukumu na kunywea kikombe cha hukumu. Kwa hiyo kwa dakika chache inamisha kichwa chako. Ukijisikia kupiga magoti ni sawa, ukijisikia kukaa ni sawa. Naona tusifanye haraka, natamani tufanye meza ya Bwana kwa utukufu wake Mungu. Mwambie Mungu kama kuna eneo la kutengeneza, tengeneza. Rikarabo shakarabo kayandaraba. Rikatakabo shikiriababa. In the name of Jesus. Ninaachilia uweza, ninaachilia ukuu, ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka. Hebu twende mbele za Bwana. Mruhusu Roho Mtakatifu achunguze. Mruhusu Roho Mtakatifu achunguze moyo wako. Kama kuna hatia ndani yake, mwambie Yesu akusamehe. Damu ya Yesu ikusafishe, ikuoshe makosa yote. Rikarabosha. Kuna watu walipona kwenye meza ya Bwana. Kuna watu walifunguliwa kwenye meza ya Bwana. Kuna miujiza ilitokea kwenye meza ya Bwana. Usidharau ibada hii. Rikarabosha. Meza ya Bwana sio agizo la kanisa, ni agizo la Yesu mwenyewe. Rikarabosha. Nistahilishe Mungu kusimama mahali pako. Nistahilishe Bwana kusimama mbele zako Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nistahilishe Bwana. Rikarabo shatarababa korama shakarabo kayandarababa rikarabo sayantarabo shikirian. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia baraka, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka kwenye meza hii Bwana, ukaponye ndoa ya huyu baba, ukaponye ndoa ya familia hii. Kwenye meza hii huu ugonjwa ukaondoke katika jina la Yesu. Kwenye meza hii hiki kifungo kikaondoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia baraka zako kwenye meza hii. Watoto hawa ambao wanaasi, Mungu katokee muujiza, warejee nyumbani katika jina la Yesu. Waliokata tamaa wakainuliwe, roho ya uchungu na maumivu ikaondoke. Ponya majeraha ya mioyo yetu na majeraha ya mioyo ya wananchi wote wa Tanzania katika jina la Yesu. Iponye nchi yetu in the name of Jesus. Katika meza hii ni ushirika kati yetu na wewe, na tunawasilisha maombi yetu kwako Mungu, kasikie, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya afya zetu. Mungu onekana katika jina la Yesu. Maadui zetu pigana nao Bwana, wanaopigana nasi Mungu pigana nao Bwana, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na watu wa Mungu tuseme amina. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Amen. Naomba tuketi kwa mkate. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu mwema. Asante kwa upendo wako, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa mwili wako uliojitoa kwa ajili ya mwanadamu. Nasi tunarudisha heshima na utukufu kwako, kwa maana Bwana ulitupenda upeo. Asante kwa maana Bwana tunakumbuka mwili wako ulivyoteswa na kujeruhiwa kwa ajili yetu. Yesu, tunanyenyekea kwako ili wewe Bwana ukaendelee kutukuzwa ndani yetu katika jina la Yesu.
Akakitwaa kikombe, Akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tazama Bwana sana wakati huu tunapokwenda kushiriki sehemu hii ya ushirika wako mtakatifu. E Bwana, tunaomba utusamehe na ututakase. Sante Roho Mtakatifu, kwa maana utakwenda kuwa pamoja nasi tunapokumbuka kazi yako ya ukombozi pale msalabani. Yesu, ukapate kujifunua kwetu. Nasi Baba tunakushukuru kwa neema yako, katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, amen.
Basi mashemasi na wahudumu, wazee, viongozi watapita. Tunahitaji watu wengi wa kujitolea ili tuweze kufanya haraka. Hakikisha umepata mkate, hakikisha umepata kikombe, na ukishapata fanya subira ili tuweze kula na kunywa pamoja. Wakati huu viongozi wanapita, ninaomba utafakari upendo wa Yesu Kristo pale Calvary. Kama sio Yesu Kristo, kuna wengine tungekuwa tumeshakufa zamani sana, serious. Tuko hapa kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Kama si upendo wa Yesu Kristo, hatukuwa wa maana sana wengine. Hatukuwa wa maana sana. Lakini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani, ikatuponya, ikatuokoa, ikatufungua, ikatuweka huru. Tafakari, kaa katika kutafakari. Usiwaze kazi kule nyumbani, usiwaze nini. Focus hapa. Mungu atashughulika na kila kile ulicho na wasiwasi nacho. Amen.
Utakasonida moya Yesu Bwana ana uwezo kunipa wokovu, kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata kweli kijito cha nizame kuoshwa na msifu Bwana kwa hiyo
Wote tumepata. Good job. Kuna mtu hajapata kikombe? These people here. Maisha. Kijito cha
Kweli kijito
Amen. Na tuule mkate katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tukinywe kikombe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu tunakushukuru tena kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. Mwili wako ulichubuliwa, ulichana chanwa na damu ikabubujika. Na damu ile ilipotoka sisi tumekombolewa. Asante Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kusudi la Mungu haliko kwenye akili za wanadamu, liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina.